Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Nabii Richard Godwin wa huduma ya Jehovah Mercy Ministry of Tanzania, na kwa sasa ninakuja mbele zako kutaka kuzungumza nawe kwa habari ya neno la Mungu. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya faida za maombi. Amen, faida za maombi. Ninapozungumza kwa faida za maombi, unaweza ukatazama kwa haraka haraka. Hakuna asiyejua faida za kuomba, kwamba unapoomba unakuwa unazungumza na Mungu wako, aidha kuhusiana na matatizo, shida ulizonazo, ama unazungumza na Mungu juu ya mahitaji ulionayo ili Mungu aweze kukusikia. Lakini leo nataka nizungumze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabadilisha ufahamu wako kutoka mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine. Leo nataka nizungumze kwa habari ya faida ya maombi ya mkesha. Faida ya maombi, lakini maombi ya mkesha. Watu wengi wamekuwa wanakwenda kukesha, kuomba kanisani, lakini hawajajua kuna faida gani wanaipata wanapokuwa wanafanya maombi ya mkesha. Leo nataka nikufundishe kwa habari ya faida ya maombi hasa ya mkesha. Nisikilize nikwambie kitu hiki, utapata faida kubwa sana kiroho. Amen. Watu wengi tunafanya maombi, tunaomba, sawa, kuna shida kabisa kwenye kuomba na Mungu anajua ya kwamba unaomba, lakini unapata faida gani unapokuwa umekwenda kukesha? Kuna tofauti kati ya maombi na maombi ya mkesha. Fahamu ya kwamba unapoomba kwa kukesha unakuwa umeongeza mkesha kwenye maombi yako. Ni sawa ukaomba maombi yale ambayo ungeomba kwenye mkesha, ungeomba hata siku za kawaida tu, siku ambazo sio za mkesha. Lakini kuna faida kubwa unapofanya maombi ya mkesha. Kuna neema kubwa ambayo unaipokea hasa ukifanya maombi ya mkesha. Sasa leo ninakuja mbele yako ili nikupe faida chache. Kuna faida gani unapojitoa kufanya maombi ya mkesha? Ninaomba Mungu akubariki unapokwenda kunisikiliza. Neema ya Bwana ikufunike na utukufu wa Mungu uambatane nawe in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Sasa hebu tuangalie unapoondoka wewe nyumbani unakwenda kukesha, nini faida yake unapofanya maombi hasa ya mkesha? Fahamu ya kwamba unapokwenda kukesha kuna kitu umeongeza kwenye maombi, na kitu ambacho umekiongeza kwenye maombi ni kukesha. Amen. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Marko, mlango wa 14. Ukiangalia kitabu cha Marko mlango wa 14, ule mstari wa 38. Kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 38. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Marko mlango wa 14 mstari ule wa 38. Biblia inasema kesheni muombe. Angalia vizuri mstari huu. Anasema kesheni muombe. Kuna koma pale. Okay. Yesu anatoa maagizo kwa wanafunzi wake, anawaambia kesheni, lakini kwenye kukesha ombeni. Amen. Sasa ni nini faida ambayo Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake waipate watakapofanya maombi ya mkesha? Amen. Anasema kesheni muombe. Lakini kwa nini wakeshe na kuomba? Mbele Biblia inasema hivi, msije mkaingia majaribuni. Jina la Bwana libarikiwe. Glory be to Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo anaposema kesheni muombe, kwa hiyo kumbe faida ya kukesha ni kwamba maombi yale utakayoomba wakati unakesha yanakusaidia wewe usiingie kwenye majaribu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hallelujah. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anasema hivi, anasema kwa maana roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo maombi ya mkesha yanakuwezesha wewe kujiondoa kwenye majaribu. Kwa nini maombi ya mkesha yanaweza kupa faida wewe ya kujiondoa kwenye majaribu?
Maombi ya mkesha yanakusaidia usiingie kwenye majaribu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya maombi ya mkesha, manake unapata muda mwingi sana wa kutafakari mambo yako. Siku zote maombi ya mkesha sio ya lisali moja au masaa mawili. Inaweza ikachukua takriban masaa 8 au masaa 9 watu wako kwenye mkesha. Mkesha unaanza saa 12 jioni na unaisha alfajiri saa 1, saa 2 ama saa 11. Amen. Kwa hiyo maombi ya mkesha yanakupa wewe muda mrefu sana wa kukaa karibu na Mungu na kuweza kutafakari na kuombea mambo yote ambayo ulikuwa unataka kuyakabidhi kwa Mungu wako. Kwa hiyo unapokwenda kanisani kwako kufanya maombi hasa ya mkesha, maombi ya mkesha yanakurahisisha wewe kuondoka majaribuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe. Kwa nini sasa wakesha na kuomba? Kwa sababu wasije wakaingia majaribuni, kiasi kwamba wasingekesha ingekuwa ni rahisi wao kupata majaribu. Amen. Haimaanishi kwamba maombi mengine hayakuondoi kwenye majaribu, yanakuondoa, lakini iko nguvu kubwa sana ya Mungu kwenye maombi yako, hasa unapokwenda kufanya maombi ya mkesha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Watu wengi wanakwenda kufanya maombi ya mkesha, wanakwenda kanisani kukesha na kuomba, lakini bado hawajajua kwenye hayo maombi ya mkesha ni nini faida muhimu ambayo wao wanaipata punde wanapokwenda kufanya maombi ya mkesha. Kitabu cha Marko mlango wa 14 ule mstari wa 38 umeanza kutuambia kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe. Lakini kwa nini wakeshe waombe? Anasema msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kwenye maombi ya kukesha yana faida kubwa yatakayoweza kusaidia wewe usiingie majaribuni. Amen. Kwa kama kuna mahali unaabudu, fahamu ya kwamba unapokwenda kanisani kwako kufanya maombi ya kukesha, haya ni maombi ambayo yanakusaidia wewe kujiondoa kwenye majaribu. Mkesha unakusaidia kuondoka wewe kwenye majaribu ambayo yamekuwa yakikuzonga mara kwa mara. Haleluya, mtu wa Mungu. Hebu tuangalie kitabu kingine, kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 kama tunafuatana. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16, tutaangalia mstari wa 24. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari ule wa 24. Thank you Holy Ghost. Hallelujah. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari wa 24, maandiko yanasema hivi: naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane, be careful na hili neno, angalia sana hili neno. Anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Haleluya. Naomba unisikilize mara moja. Ukisoma kwa habari hii nadhani unaijua, ni kwa habari ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Biblia inasema huyu mfungaji ama huyu mlinzi alipokuwa amepata amri ya kuwafunga Paulo na Sila, basi akawafunga kwa mkatale kwenye miguu yao, lakini pia vile vile akawafunga kwenye chumba cha ndani. Lakini Biblia inaniambia Paulo na Sila panapo usiku wa manane wakaanza kuomba, wakaanza kumwambia Mungu wao kwa habari ya mateso walio nayo. Wakati Paulo na Sila wanaomba, Biblia inaniambia kwamba wafungwa wengine walikuwepo pamoja nao, lakini wale wafungwa ambao walikuwepo pamoja nao walikuwa wakiwatazama. Angalia tofauti hii. Kuna tofauti kubwa kati ya wewe kwenda kanisani kuomba, lakini pia wengine wanakwenda kanisani just kutazama tu wengine wakiwa wanaomba. Wako wafungwa ambao walikuwa wanawatazama tu Paulo na Sila wakiwa wakiomba pale gerezani, lakini Paulo na Sila wao walikuwa wanaomba usiku wa manane. Biblia inaposema usiku wa manane walikuwa wanaomba, hii inanionyesha dhahiri ya kwamba walikuwa wanakesha. Glory be to high most God. Amen. Walikuwa wanafanya maombi ya kukesha. Kwa hiyo Paulo na Sila walikuwa wanakesha kanisani, na baada ya kukesha wakafanya maombi, lakini Biblia inaniambia kwamba wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Wakati Paulo na Sila wamekesha kwenye maombi yao, walipoomba, walipoimba, waliposifu kwenye maombi yao ya mkesha, iko faida ambayo waliipata wakiwa kwenye maombi ya mkesha. Mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza, lakini pia wewe ambaye unanitazama, nataka nikwambie kwamba Kuna neema kubwa sana kwa Mungu wetu, hasa unapoenda mbele zake kwa kukesha. Amen. Na wewe unapata majibu haraka sana unapofanya maombi mbele za Mungu wako kwa kukesha. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa angalia kitu hiki. Mstari ule 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hata kama wewe sio muombaji, lakini uwe unajitahidi kwenda kanisani, hata kusikiliza tu wengine wanapoomba. Iko neema ya Mungu itakushukia pale tu unaposikiliza maombi ambayo wenzako waliomaanisha kuomba wakiwa wanaomba. Mstari wa 26. Amen. Haleluya. Anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Hata misingi ya gereza ikatikisika. Karabashata la masaya ma. Oh, glory, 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 glory to Jesus. Amen. Anasema wakati wamekesha ule usiku wa manane, ghafla misingi ya gereza ikatingishika. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoenda kwenye maombi ya mkesha, unasababisha misingi ya magereza uliofungwa yakatingishika. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninapojaribu kukufundisha, ninakuona uko kwenye gereza kubwa la umaskini, ninakuona uko kwenye vifungo vikubwa vya ukoo, ninakuona uko kwenye magereza ya mauti, na kuona kabisa tangia uko tumboni kwa mamako ulishakuwa umenenewa maneno makubwa ya kwamba hata ukizaliwa hautofanikiwa. Wengine wamekataliwa tangu kwenye matumbo ya mama yao, kwa hiyo wako kwenye magereza mazito ya roho ya kukataliwa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee kitakachofanya gereza hilo liweze, misingi ya hilo gereza liweze kutingishika, ni wewe kuamua kwenda kufanya maombi ya mkesha. Nenda kanisani kwako. Ukishindwa kwenda kanisani kwako, ninakualika Jehovah Mercy Ministry, njoo, tuna maombi ya mkesha hapa kanisani kwetu, nawe fika uweze kukesha pamoja nasi. Na Biblia inasema mara walipokuwa wanakesha Paulo na Sila, misingi ya gereza ikatingishwa. Wewe ukianza kwa maombi ya mkesha kanisani kwako, ama ukienda kutazama, just kuhudhuria tu kanisani wenzako ambapo wanakuwa wanakesha na kuomba, ninaona kwa macho ya rohoni vifungo vya magereza ambayo shetani alikuweka, wachawi walikuweka, ndugu zako wasiokupenda walikuweka, wale wanaokuchukia walikuweka. Ninaona misingi ya gereza ikiwa inatingishika. Paulo na Sila, misingi ya gereza walilokuwamo, tena walifungwa kwa mkatale, lakini wakawekwa ndani ya gereza. Walipokesha, ile misingi ya gereza ikalegezwa. Ngoja nikwambie kitu, uchawi mzito wa familia yenu ambao wewe unajua kama ukoo wenu una matambiko, ukoo wenu una uchawi mkubwa, hiyo ni misingi ya kutokufanikiwa kwako. Kwa jinsi ambavyo utajitoa mbele za Bwana na kwenda kuanza kufanya maombi ya mkesha, ninaona kwa jinsi Mungu anavyokwenda kuachilia neema kwako, na hivyo vifungo ninaona kabisa kwako vikiwa vinalegezwa, na vifungo vikilegezwa kwako, kwa hakika utapata ahueni. Amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni sawa na wewe ambaye umevaa suruali alafu umefunga mkanda. Inakuwaje muda ule ambapo unaona unaenda unalegeza mkanda wako, unatamani kutoa suruali? Huwa unaona kuna mzigo fulani mkubwa unashuka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokwenda kufanya maombi ya mkesha, unasababisha misingi ya gereza la umaskini, misingi ya gereza la uchawi mzito, misingi ya gereza la kutokuolewa, maneno mabaya ambayo ulinenewa na watu, hiyo misingi inalegezwa, na misingi ikishalegezwa, kwa hakika utaona kuna ahueni. Kama kulikuwa kuna mpenyo, utapata mpenyo. Kama kulikuwa hakuna nafasi za ajira, sasa utaanza kuziona, kwa sababu gereza uliokuwa umefungwa kwa maombi ya mkesha yamekusaidia kuweza kutingisha misingi ya gereza. Jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa kunisikiza kwa muda huu mchache. Jina la Bwana Yesu liwe ngome yako. Jina la Bwana Yesu liwe kinga yako, na utamkapo jina hilo uwe huna ngome nyingine. Naitwa Nabii Richard Godwin, ninakutakia kila la heri na Mungu akubariki sana. Asante, bye bye.